Si waliambiwa wataletewa Iriza. Na ile ni Iriza imekuja. Na hata lingekuja FAO au Fuso, kama ni sehemu ya makubaliano yenu, tuheshimu watu walichokubaliana. Alisema atawaletea basi la kisasa kwa ajili ya kusafirisha timu, limekuja na tumeliona. Ni basi la kisasa. Basi la kisasa. Linakizi, ndio sehemu ya ahadi yao. Kwani kaleta basi kinyume na alichoahidi? Kaahidi Iriza, si Iriza ile tumeona. Basi tutahoji nini? Ukianza kuhoji oh used sio yani, sasa wewe sio nani hawa? Sio hawa nani hawa? Hawa wanapima viwango hawa TBS. Kwa sababu wao waliahidiwa basi. Hawajui used au limekuwaje au je swala ni basi liwepo lisafirisha. Na tangu lini sisi tukaendesha magari mapya hapa? Hii milori tu inabeba mizigo imenunuliwa na matajiri tunawasifia used wanachukua kwa wanaleta. Kwa hiyo mimi nafikiri kubwa ni kuheshimu makubaliano ya hawa. Na wakati mwingine sio kubeza kila kitu. Sio kubeza. Huwezi kubeza timu zetu ambazo tunapiga kelele zipate wadhamini. Wadhamini wanakuja na wafadhili wanakuja, wanafanya vitu ambavyo tunatamani tuvione. Kila siku kazi yetu kubeza. Sasa tunaonekana kama sasa mahayawani. Yaani inahitaji mwenda wazimu tu kubeza alichokifanya Jerut na magari ya Simba. Mwenda wazimu tu ndo anatakiwa. Na wivu, maana binadamu hakosi wivu. Anaona kwa mfanyika huku huku ifanyika. Lakini mimi naamini hivyo. Na inahitaji mwenda wazimu tu kutokuamini kwamba JSM watajenga uwanja pale. Ni hivyo tu, lakini mimi naamini kwamba vitu vifanyika vyote vizuri. Na basi ndio nikiliona mimi nitafurahi tena. Na nitaomba nipande.
Utaomba?
Nipande basi la Simba ligi.
Au wewe utakuwa ni miongoni mwa wale waliosema kwamba ili mradi upande kwenye basi la Simba unatoa shilingi 10,000?
Nitatoa. Yaani kwa maana kwamba walichokifanya ni kikubwa. Nitaomba na nitampigia Ahmed Ali. Ahmed Ali ikifika tu nipande. Nipande kwa sababu ndio maeneo ya kujisifia hivi hapo. Kama ambavyo nimeomba mechi ya kwanza Young Africans pale uwanja wao nitakuwepo. Mungu akinipa uhai. Lakini ili basi likifika Mungu akinipa uhai, nitampigia Ahmed Ali na umwambie nataka nipande, nione, nifurahie kitu ambacho mara nyingi havitokei. Kwa lazima tuwapongeze. Nimesikia liko mjini hapa, lakini mimi nitakwenda kuomba kupanda. Lazima nipande.